Kila mmoja akatimize wajibu wake. Kila mmoja atimize nini? Wajibu wake. Tusisubiri mtu uje unyooshewe kidole kwamba wewe mwenzetu haufanyi hiki, haitapendeza sana. Na mara nyingi kama sitakuwa nakosea sana, hata mtoto ukiwa unamsota sota, hata kama mzazi unamnyosha aende kwenye mstari ulio wima, atamchukulia kwamba mzazi wake ana tatizo. Mwisho wa siku hata kupenda. Lakini kumbe unamnyoshea kidole mara kwa mara ili aende kwenye mstari ulio wima. Sasa na ninyi viongozi wangu, nawahamasisha na kuwaomba kwamba kila mmoja kwa nafasi yake, tukitoka hapa katika hizi siku 5 za moto, kila mmoja akatimize nini? Wajibu wake. Twende tukawakumbushe wananchi wetu, tukawakumbushe ndugu zetu ambao walikuwa hawajui kwamba tunapaswa au wanapaswa kujiandikisha upya kwenye daftari la mpiga kura ili aweze kupata fursa ya kuchagua na kuchaguliwa, hasa kwenye chaguzi ndogo ya serikali za mitaa. CCM oye! Mimi naamini wapo ndugu zetu kwa namna moja ama nyingine wanaamini zile kadi za mpiga kura ndizo zinazompa fursa ya kupiga kura mpaka kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. La hasha, sio kweli. Hata kama unayo kadi ya mpiga kura, lazima uende ukajiandikishe upya kwenye daftari la mpiga kura. Wako watu wanaamini hivyo kwamba tayari ana kadi ya mpiga kura, hiyo ndio itakayompeleka kupiga kura. Hapana, ile kadi ya mpiga kura yenyewe itakuwa na kazi ya kuwachagua viongozi kwa maana ya wabunge, madiwani na rais kwa mwaka kesho 2020 na ngapi na tano. Mwaka huu, mwaka wa 2024 ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, na wasisitiza wananchi wote, wakaaji wa mji wa Musoma manispaa wote, twende tukajiandikishe ili tupate fursa ya kuchagua na kuchaguliwa. Tusifike mahala tukaanza kulaumu huyu kiongozi simpendi. Kama ulikumpenda mbona kwenda kumchagua? Sasa ili umpate kiongozi atakaye kwenda kuletea maendeleo kwenye maeneo yako, lazima ukajitoe kwenda cha kwanza ukajiandikishe, ili baadaye upate fursa ya kwenda kumchagua kiongozi unayempenda, kiongozi atakaye kuja kuletea maendeleo na kuletea amani kwenye maeneo yako. CCM oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, nataka niwasisitize sana. Nataka pia niwatoe shaka kwa namna serikali ya Chama cha Mapinduzi ilivyojipanga na kuwaletea maendeleo kupitia kwa mwenyekiti wetu na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Naamini hata kwenye serikali za mitaa tutafanya vizuri. Naamini kila kata, kila mtaa kuna maendeleo, kuna jambo linaendelea. Sasa kuna sababu gani ya kushindwa kutembea kifua mbele kama mwana CCM na kumhamasisha mwananchi aende akajiandikishe ili baadaye apate fursa ya kumchagua kiongozi aliye bora? Lakini nataka nikwambieni, kiongozi bora anatokana na Chama cha Mapinduzi. Nataka nikuambieni, yale makundi yetu, yale makundi yenu kwenye maeneo yenu, nendeni mkayaondoe kwa sasa, na ikiwezekana myasitishe kabisa. Tukimbaini mtu anayeendelea kutengeneza makundi katika kipindi hiki, huyu atakuwa sio mwenzetu. Huyu atakuwa sio mwenzetu. Naamini huyu atakuwa anakwenda kutupindisha, kututoa kwenye reli ya ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Sasa wako watu huko chini wanapita pita. Tumesema ukomo wa wenyeviti wetu wa serikali za mitaa unakoma tarehe 25. Sasa baada ya hapo dirisha hili linakuwa nini? Kila mmoja, kila mwana CCM Mwenye kuona hanaweza ruksa kwenda kuchukua fomu. Na fomu zetu, fomu ni bure. Fomu yeyote yule anayejisikia, anayeona kwamba anafaa, anatosha, aende akachukue fomu, akajipime. Sasa wale watendaji wetu mliopata fursa na dhamana ya kutoa fomu kwa wagombea, msiende kuficha fomu. Viongozi wa kata simamieni, watangazieni watu, na wewe unayetoa fomu ujulikane uko eneo gani, mara gani ulipo, kuanzia muda gani mpaka muda gani upo. Wana CCM wapate fursa ya kuchukua fomu za kwenda kugombea nafasi. Nimezungumza na nimesema hizi fomu ni bure. Viongozi wenu wa wilaya tumeshikamana hapa, Mheshimiwa DC, Mheshimiwa mbunge na sisi viongozi wa kamati ya siasa na mwenyekiti wenu, tumeona namna bora ya kuburuza au kuchapisha fomu nyingi za kutosha na hatimaye tuwashushie kwenye maeneo yenu ili muweze kuzitoa bure bila kumchaji mwana CCM yeyote.
Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.